Karibu sana ndugu mtazamaji wa MBS TV yetu. Leo tunapatikana ndani ya soko ya Mwemezi Baraka, ni soko kubwa sana. Mimi ambaye unaona hapa kwa majina naitwa Mposo Kotizungu Marta. Tunapatikana ndani ya Republique Democratique du Congo, ndani ya Sud Kivu Baraka. Na kuomba mahali pote ulipo ndugu mtazamaji, ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Nasema asante, karibu sana. Tunafika katika uchuruzi wa machenja, tunaona gisi watu yuko na churuza ndani ya soko ya Mwemezi. Tuko hapa pamoja na wamama wanachuruza machenja, lakini ninataka upate kuwasikiliza, usikie ni magumu gani ambao wanapata ndani ya buchuruzi yao na shida gani ambao wanapata ndani ya soko hii ya Mwemezi. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu dada, kwa majina anaitwa Mposo kwa Kizungu Marta, sijui nao wanakuita nani?
Mi naitwa kwa majina Martha Welongo.
Martha Welongo. Unaweza kuniambia magumu gani unapata ndani ya uchuruzi yako hii ya machenja?
Magumu ninayoipata ndani ya uchuruzi wa machenja, cha kwanza transport iko kwa mingi, cha pili sipati nani biashara mzuri, cha tatu sipati faida.
Na baada ya hapo unaweza kuniambia tangu uanze uchuruzi huu ulishawahi kufaidika nini, wala inakusaidia nini pamoja wewe na familia yako nyumbani?
Kuanza hivi ingali napata tu faida ile ya kusaidia watoto kukula na basi.
Ya kusaidia tu watoto kukula. Manake etat de besoin ingine ya munyumba kupitia hii uchuruzi haifanyi hata kazi moya,
Siyaipata hata.
hauipate hata. Na munarizia kuchuruzia hapa, naona sa vile munabana, Kifukutu iko mingi, batu biko mingi, na hii inaweza kuleta hata magonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mnafurahia kwa hii hali ambayo mko natumika hapa, wala
Hatuifurahie juu kifukutu iko kwa mingi inaweza leta magonjwa kwetu, na
inaweza leta magonjwa? Sasa unaweza omba serikali iwasaidie na nini kupitia gisi munaishi na gisi muko na churuza ndani ya soko hii? Unaweza lomba serikali iwasaidie nini?
tunaweza omba serikali itusaidie kupanga masoko.
Kupanga masoko.
Kupanga.
Okay, nashukuru sana dada. Tunaona tuko na mwingine mama hapa anaweza kutuambia mateso na magumu ambao wanaendelea kupata ndani ya soko ya Mwemezi hii kupitia uchuruzi yao ya machenja. Sina mengi ya kusema, lakini yeye ndio atajiexplique zaidi na atatuambia jina yake na nini anafanya na faida gani anapata na magumu ambao wanapata ndani ya soko hii ya Mwemezi. Karibu dada.
Mie kwa jina naitwa Riziki Asaka, kwetu natokea Katungulu. Sie tunalema soko ya Mwemezi.
Ndio.
Sasa soko ya Mwemezi tunaomba sana kupitia soko ya watu wa Mboko. Sie tulipatana siku ya posho ni sie watu wa Kenya njo tutakuwa tunalema, lakini leo tunakuwa tunakutanana na ba Mboko na ba Swima banakuwa banatuingililia msoko. Sie tunalema kusiku kujuma mzima turu moya, lakini Mboko ni ya siku ya tatu, lakini Mboko inakuwa siku ya tatu, inakuwa siku ya posho. Chakula akiuzikane, maoranje mauzikane, na hii maoranje njo kula watoto, njo kuishia watoto. Soko tena inakuwa kidogo, tunakuwa na makifukuto na jasho hivyo tunajisikia tunahangaika. Kenye tunalomba serikali atugabulie sie ba maoranje soko, siku ya tatu ikuwe soko ya watu wa Mboko, siku ya posho ikuwe soko ya watu wa Kenya. Hivyo tutakuwa na amani, lakini hivi ubanizi ni mingi, jasho, kifukutu, biashara vyondeki, bakilia ni wadogo juu ya biashara kuwa mingi. Hiyo ndio malalamiko na chingine chenye nasema kupitia mataksi.
Ndio.
Sie baba machuruzi ya maoranje hatuna biashara mingi, lakini mataksi iko nakuwa mingi kushindia tena sie wenye tunaleta mizigo hivyo, na tunalomba serikali mtupunguzie kwanza mataksi musoko, iko mingi mataksi musoko. Hiyo ndio malalamiko yangu ninatuma ku serikali na sehemu tusaidie usipo ya mataksi ya soko. Ndio malalamiko yangu.
Okay, nashukuru sana dada, nasikia malalamiko yako na mateso ambayo mnaendelea kupata ndani ya soko hii.
Unaweza kuniambia juu nasikia wanasema soko ya Mwemezi ni soko kabambi sana, inakutanisha masoko mbalimbali, wanakuya kulemea hapa. Wakati unasema watagabula masoko, wagabule wachuruzi, kila watu wakwe na lema kwa masoko yao, inaweza kuwezekana na wakati wanasema watu wote wakwa kutanana mu masoko au namna gani?
Sie kulema kwa wakati ya masoko maorange iko mingi, tuku tunafanya tukikutana na batu bengi kuanzia Mboko, Swima, Kenya, Ubware, biashara biendeki, biashara binahangaika. Sasa kama vinaomba tutakuwa tunakulisha watoto nini? Mbali batugabulie soko fulani watu wa Kenya, soko fulani watu wa Mboko, siku fulani watu wa Mboko. Juu biashara ni vya mingi kwenye tuku tunarangua, lakini kwenye tunauzisha biashara vinakuya omba.
Tunatoka ndani ya soko ya Machenja na hivi tunakuwa msoko ya mikate. Tuko na mama hapa atajitambulisha ye mwenyewe kwa majina zake na atuambie matatizo gani ambao wanaendelea kupata ndani ya soko hii ya mikate na raha gani ambao wanaipata na magumu gani ambao wanaipata ndani ya soko ya mikate. Karibu mama.
Asante mama journaliste. Kwa jina nimeitwa Salima Bora na ikalaka Mwemezi ya pili. Niko mchuruzi wa mikate hapa soko ya Mwemezi. Ndiyo tunashukuru tuko na wakilia fulani mwa soko yetu ya Mwemezi, lakini upungufu tuko nayo kidogo ni ya soko inatubania sana hapa kwetu Mwemezi. Kwa hii kartie tunakuwaka na ikala tuna nyanyaswa na watu wa Maboti, tunanyanyaswa na watu wa toka Kaboke, wanakiana machenja na sisi wa mikate. Kwa kweli tunaona soko inatubania sana hapa kwetu, soko ya Mwemezi. Hatujue tutafanya nini. Kumbe serikali ituangalie gisi inaweza tupanga katika soko yetu ya Mwemezi. Ingine nitapenda kusema ni wachuruzi wetu wa mikate wanatengeneza mikate. Kweli tunapata mikate iko mzuri, lakini upungufu kidogo tunaona mu mikate hawaivishe mikate sawa. Hiyo ndio upungufu kidogo tunapata kwa njia ya mikate. Asante mama.
Nashukuru sana mama. Wakati wachuruzi wanasema mikate yenu haiive, inatokana na wale ambao wanapiga mikate,
Ndiyo mama.
na wachuruzi wanalia pia mikate mnasondeka iko kidogo. Hata ndani ya soko kupita juu ya watu wakuye wauze mikate hapa wanabanwa sana, na wengine hawajue kama mikate wanachuruziaka wapi. Unaweza kutuambia nini njo inatuma ile yote ifikie?
Inatuma hiyo hali ikuwe nafikia kwa sababu soko tunaendelea kubana, hatuna makao fulani kuhusu biashara ya mikate.
Nashukuru sana, aksanti na mchana mwema, kazi njema.
Asante, merci sana, muendelee kututembelea ingine siku.
Merci beaucoup.
Kwa jina naitwa Lalia Julienne, mimi ni mchuruzi wa bunga hii ya mapokezi. Kwa hii bunga she tuko tunaenda rangua kwa bako wanapokeza na she tunatafuta bunga pale tunauza seke moya 60,000. Njo sauti yangu, sina sauti ya kabana. Tunafika humu msoko, mbele ya kufika humu msoko kwanza munjia kwenyewe bako wanatutakse pale. Tunakuta makamba banatulomba makuta pale tunalipa. Bamotare sake moya tuko tunailipia 10,000 francs. Tunafika hapa kunyumba tunakamata dariste naye anafunga anafikisha humu msoko. Na ba mataxe nabo ba masoko banatufikia hapa tunalipa. Tunapata ile kidogo yenye tuko tunakulisha watoto tu. Na hamna kitu ya ajabu yenye tutaweza sema sema huko vya ajabu. Njo vile.
Sasa mbona batu banalalamika sana na kusema aseme mabunga mapokezi njo inatuma watu awauzishe benye biko natosha mabunga maubwari, wanatosha mabunga sijue wapi, wanalalamika na kusema hii mabunga inawawia soko, awauzishe awapate kitu. Inawezekana sasa vile nyebe mko nausha mabunga mapokezi, mnafaidika, mnapata kidogo, wala amuone kitu. Unaweza kutuambia ni juu ya nini watu wanalalamika vile bei ni moya wala bei iko tofauti na mabunga zingine? Karibu.
Bei yetu she tunashusha juu tupate ile kidogo. Hatuna ile bei ya zaidi sana. Juu tukiweka bei ya mingi na make watu nabo batakuwa wanalalamika. Njo tunashusha bei nabo waangalie gisi batapata kidogo ya watoto kukula. Njo vile.
Manake hiyo tu njo basi natuma batu banalalamika na kusema munawawia masoko ya mabunga.
Ndio.
Okay, nashukuru sana, aksanti na muendelee na kazi njema na bonne journée.
Okay, merci.
Tungaliki tu ndani ya soko ya Mwemezi na tunapatikana na wadariste wiko hapa, tunataka tuwaulize, watatuambia kazi gani ambao wanafanyaka kazi gani na wanapata nini, wanafaidika nini na kupitia masoko. Eske ni soko tu ya Mwemezi yenyewe wanatumikaka ama masoko mbalimbali? Tuko na umoja hapa katikati yao, atatuambia jina yake na kazi ambayo inafanya. Karibu kaka.
Ndio, jambo sana. Ndio, mimi naitwa Clement Fazili, niko dariste numero yangu 141. Mie kazi ya udariste nilianza kazi ya udariste depuis 2017 mpaka leo 2023 niko mkazi ya udariste. Ndio sina kazi ingine, ndio nisikuweza kupata kusaidia kusoma masomo.
Sauti.
Ndio kazi ya udariste. Mimi iko natuchosha sana, hatuna kazi zingine, kazi ziko kinani sana. Mimi tushachoka na sio na hii kazi hakuna kazi, ndio tuwe tufanya na sio.
Unaweza kuniambia unatumikaka tu humu msoko ya Mwemezi ama masoko mbalimbali?
Tunatumika fasi za mingi msantre kwa jensi kote tunatumikaka na Mwemezi siku ya soko ndio tunakuyaka. Na siku ya soko tu ndio tunapataka, mimi siku zingine hatukuweka kazi, Mwemezi tu ndio tunapataka.
Ndio yenye mnapataka. Sasa unaweza kuniambia mizigo ambayo mnawezaka kubeba, mnakuwaka munarizika na mabei yenye banabapatiaka wala mabei zinakuwaka kidogo, wala kupitia hiyo kazi ambayo mnafanyaka makuta yenye mnaingizaka inakuwa na wasaidia nyumbani na watoto na familia yote, au namna gani? Wala mna kazi ingine ambayo mnafanya yenye haiko tu ya budariste?
Hakuna kazi ingine, udariste tu tunategemea, hakuna ingine kazi tunategemea. Na makuta wanatupatia sana ni ya kidogo sana udariste. Ni kutumika tu, tunaona hakuna ingine kazi na tunakuwa jibanyamo hiyo kazi sana. Mimi hakuna kazi ingine juu.
Hakuna kazi yenyewe inaingia.
Ndio.
Na wakati maboti inaingia, njo mnakuyaka msoko wa Mwemezi kutwala mamizigo munapeleka, na mabei inakuwaka ni bei moya ama bei tofauti ambao wanawapatiaka?
Bei iko tofauti sana, kila mtu na bei yake. Juu ikatala mzigo mwingine mwiko na njala atabeba tu mzigo, hatukuwa na bei moja.
Mnakuwaka na bei moya wala bei tofauti?
Tuko bei iko tofauti sana. Kila mtu iko na bei yake.
Bei iko tofauti.
Kuko matebea 2000, kwa matebea 1500, kwa matebea 3000, kila mtu na mapato yake sasa atabeba vitu.
Nashukuru sana Dariste. Na mimi nasikiaka hata wanawaita mwende mshote maji. Huko wengine anakuambia siwezi kushota maji, bido moja anatia sensa. Wengine anakuambia bido moja 250. Na wengine anakuambia hawezi kubeba hiyo kazi. Eske inakuwa na wasaidia wala mnaonaka hamwezi kutumika hiyo makazi, haiwezi kuwaingizia kitu?
Kazi ya amani kazi ya nguvu sana. Na ukachosha kwa kusukuma mgongo na kwa chosha sana.
Nashukuru sana na merci kwa yote, kwa kunipa muda na wakati wa kuzungumza na wewe. Nasema kazi njema na Mungu akubariki.
Na wewe Mungu akubariki kabisa.
Mie naitwa kwa jina la Mama Nabindu, mchuuzi wa maragi wa msoko ya Mwemezi.
Unaweza tuambia unaranguliaka wapi na matatizo gani ambayo mnapata ndani ya soko hii ya soko ya maragi?
Mimi narangulia na misha na Fizi, na matatizo yenyewe tunapata kwanza mwaide transport iko shida, na cha pili mataxe inapita mwa soko, taxe za mairie, taxe sijui za mahygiène, taxe za PMA, maana tunasumbuka sana na hizo mataxe. Njo hivyo tunatosha malalamiko vraiment watupunguzie mataxe juu hakuna betu tuko tunapata na njala tatuua huku.
Na njala itatuua, bunga yote inaenda huko,
Asante sana mama. Unasema juu ya mataxe, taxe ziko mingi sana. Manake hii mataxe njo inatuma amwendelei wala amufaidike kitu kupitia mataxe za leta ziko mingi.
Juu ya faida ni mamoyen de transport kwanza hakuna, tunasombesha kwa mamoto, mamoyen de transport kwa mingi, na vile vile na mataxe zinachangia juu tukiingia msoko huyu analeta taxe yake, huyu taxe yake, maana hatujui kama tuko tunafaidika nini, mataxe zinapita wingi.
Na unaweza kutuambia ni juu ya nini watu wanaendelea kulalamika sana na kusema eti maragi inapanda bei sana? Unakuta msoko huyu anatia mu 2500, bengine wanatia mu 3000, bengine wanakuambia oh 3500. Ile mabei yote inatokana na nini?
bunga inaenda huko,
Inatokana na kwa tuko tunaenda tunarangua juu kila watu wanarangulia kwa fasi yabo.
pia babipokezi tuko ba maimomo,
Kuko mwana rangulia detaya anarangulia mu msoko, na kuko mwenyewe anaenda kwa masoko anaenda sa vile mafizi mawapi, bei ni tofauti.
bunga inaenda
Ule mwana rangulia hapa ilikuwa apandishe bei juu na apate ile kidogo ya watoto.
Okay, nashukuru sana. Unasema inatokana na batu kwenye banaranguliaka, kila mtu iko na kwenye anaranguliaka, na ule ambaye akiona kwenye anaranguliaka ndio natuma anapandisha bei.
Okay, tunashukuru sana. Basi unaweza kusema serikali inaweza kuwasaidia na nini? Juu mimi naona hapa soko inabana sana, hakuna hata na gisi ya kupumua, muko nyingi sana. Unaweza sema serikali inaweza kuwasaidia na nini, wama iwafanyie nini juu ya hii soko yenu ya Mwemezi kupitia malalamiko ambayo munatoa?
Serikali kwanza, si tuzaza sema malalamiko juu itujengee soko, juu tunahangaika soko tunaanza bana maake tunaanza bana manake juu fasi inakuwa kidogo, soko yote shenda na mai.
Mimi naitwa kwa jina ya Mama Adija, nachuruzia katika soko ya Maison Scar, na hivi tuko ndani ya soko ya Mwemezi tunakia kurangua. Antuka tunashukuru mambo iko inaonekana kidogo kidogo, hata kama walikuwa wanafunga maji, lakini tuko tunapata kidogo kidogo. Kwa hiyo soko ya Mwemezi tunabanabana sana kwa ajili ya Tanganyika ilituingililia sana, alafu maparsele ikakuwa kidogo sana, tunakuwa tunabana sana. Ndio maana tuko tunibiubiwa zaidi kwa ajili ya kubanabana katika mezo hii soko ya Mwemezi. Lakini tunashukuru Mungu, tunapata biashara kidogo kidogo, tunapata humu, tunaenda kumezo, tunaenda tereka vya hivyo hivyo tu, watoto wako nasoma. Alafu tunashukuru Mungu sana na maendeleo ni hayo hayo tu.
Unaweza kuniambia faida gani ambayo mnapata ndani ya mchuruzi yenu ya mikeke? Hiyo faida iko na wasaidia nyumbani, inawasaidia weye na familia yako kwa kuishi au namna gani?
Antuka huwezi fanya michuruzi bila faida. Ni ile kidogo kidogo tuko tunapata, watoto wako wanasoma, ile kidogo kidogo tuko tunapata, watoto wanavala. Kwa hiyo watoto wanakula, hatuna shamba wala nini, lakini hiyo uchuruzi yetu tuko tunafaidika kidogo kidogo na tunakula, watoto wanasoma. Antuka hatuwezi katala uchuruzi. Mwanamke yuko achuruza ni mwanamke mwenye anarevuka zaidi na mwanamke mwenye kuwa na akili. Ndio kuingia msoko utaona kingine na kingine na akili itazidi kuendelea. Tuko tunachuruza, tuko tunapata kidogo kidogo, gisi Mungu yuko anajalia.
Nashukuru sana, maanake unasema unaridhika na faida ambayo mko napata. Unaweza kuniambia hata hapa kwenye mnachuruza, naona watu mko mingi, mnabana sana. Unaridhika na hii hali ambayo mko nachuruza amo mwa hii makondisio yenye mko nachuruza amo ya kubana sana, wala namna gani, wala malalamiko gani unaweza kutoa kwa serikali ili ipate kuwasaidia? Karibu.
Mimi naweza sema hatuwezi rizika juu tushabana sana. Na mimi sita kuwazika juu ni Tanganyika njoo litubebea parcele yetu ya soko. Kwa hiyo hivyo serikali inaweza kutuongezea ingine parti, lakini kama vikiwezekana. Juu najua parcele yetu ya soko ilikuwa kabambi, ilibebewa na Tanganyika, hatutalaumu, hatutasema na Tanganyika, Tanganyika njoo litubebe. Na yote ni majaliwa ya Mungu. Kwa hiyo hii kubanabana tuko tunarizika juu hatujui tutaenda kwingine wapi. Lakini kama serikali iko nyingine fasi inaweza kutupatishia, haya tupatishia. Asante sana.
Nashukuru sana mama, na aksanti, mchana mema kwa kazi yako na Mungu akubariki.
Asante.
Mimi naitwa Belanya Songolo. Sie tuko na malalamiko ya soko juu ya nini? Mafranga ya mikopo yenye tunabeba, franga za mikopo zetu tunabeba, tukafa tukileta mandagala humu soko na makabu chungu atuuzishi, hatujui ni nini, kama franga zitoki kuma benki kama ae hatujui.
Sauti.
Sasa tuko malalamiko ya mingi juu wengine tutafungiwa tu, tulikuwa na uzauza vya kuuza, labda mai itafungiwa, lakini tulishukuru Mungu maya ikufungiwa. Hiyo tunashukuru Mungu sana, japo hiyo hata hatufai nini, hatuuzisha, lakini tunashukuru Mungu mai haikufungiwa. Sasa lakini mtuesikize tunabebea makabuchungu yenu juu hivi marumombo iko mingi tena sana maruombo, unasikia
Na nini njo ilituma mulienda kukamata ile makabuchungu, mukaenda kamata makabuchungu ya mingi, mukakamata masaki za makabuchungu, ilitokana na nini na nini nye iliwasukuma nyie kwenda kukamata ile makabuchungu ya madeni? Ni nini njo ilituma?
nini ilituma? Cha kwanza kwanza ni njala na ile mahabari ya kusema tufunge nini mai, unasikia? Ndio maana tulibeba hiyo makabuchungu ya watu, tulibeba makabuchungu maseksa sekanti hivi tunakuwa nauzisha makatresa sekanti. Njo hiyo hiyo maruombo yenye tuko nayo, unasikia? Hiyo yote ndio malalamiko yenye tuko nayo na bakubwa ba serikali batuesikize hiyo juu ya maruombo. Tuko na maruombo ya mingi ya makabu chungu na mandagala, tutafungwa sana, lakini mkwenda tuesikize batakuwa leta malalamiko huko mbele kuma serikali huko.
Juu tunajua wengine wataenda kwa polisi, wengine watatoa na maparsele. Nasikia. Njoo hivyo mama, tuko na hiyo malalamiko ya njala sana na franga hazitoki mabenki, watutolee franga kwa mabenki. Juu franga njoo kazi. Biashara iendelee, biashara bikwe naendelea, ndio tuko nacho bezwe.
Tunashukuru sana dada, tunasikia malalamiko yenu na magumu yenu ambayo mnapata. Tunasema aksanti na mchana mwema na kazi njema kwa yote ambayo unayasema.
Asante.